Okay, dakika 21 msikilizaji na mtazamaji wa Living Water Plus zimekwisha kuondoka. Hii ni baada ya saa 3 kamili za asubuhi na ni kwa mujibu wa saa za Afrika ya Mashariki. Good morning Tanzania, habari za asubuhi ndugu zangu popote ambapo tunasikika vizuri sana kupitia chama la wana PMT. Hii ni Monday to Friday 3 kamili za asubuhi.
Ndiyo, Jumatatu.
Yes, tunasikika hapa kama hii leo tumedamsh kweli kweli. Naona mambo ya Yanga yanatawala humu ndani.
Sawa? Ah, ni vazi tu jamani.
Ni vazi kama mavazi mengine.
Kama mavazi mengine.
Nilijua ndo unasherehekea ushindi.
Ah, nishasherehekea Jumamosi, nimemaliza.
Ile Jumamosi ndio.
Mm.
I say amelala yo.
Amelala nani?
Unajua iko hivi, kwenye kuimba kuna kupokezana eh?
Eh. Ehe.
Ya, leo unaweza ukaimba sauti ya kwanza, mwingine akaimba sauti ya pili.
Kesho. Ehe.
Simba aliimba sauti ya kwanza A kule Kigoma.
Mhm.
Afu Yanga akaja kuimba sauti ya pili A pale kwa Mkapa siku ya Jumamosi.
Ndiyo. Mhm.
Mambo ya mpira hayo. Tumeanza hivi, lakini ndio hivyo, asiyekubali kushindwa si mshindani.
Yamenoga. Ni kweli lazima tu ukubaliane nayo.
Na wachambuzi wa masuala ya michezo wanakuambia mpira una matokeo matatu.
Mm. Mhm.
Hapa kuna kudraw, kuna kushinda, lakini pia ndio hivyo.
Mhm. Mhm. Na kushindwa. Tunakubaliana nayo tu.
Yeah, of course tunakubaliana naye.
Kubali. Kama umeshindwa kubali. Eh.
Kuna nafasi pia kama kuwapongeza Yanga leo pia natoa nafasi hiyo. Kuna watu wananuna kweli kweli huko nyumbani.
Ah, walionuna ni wanani? Simba au?
Itakuwa Simba.
Bwana.
Bana sawa. Tumeamka poa. Jana ilikuwa weekend moja tamu sana.
Mhm.
Natamani kujua mengi kutoka kwako Mtanzania unayetusikiliza lakini kututazama. Weekend yako ilikuwaje? Bana jana ilikuwa Jumapili.
Ndiyo, ilikuwa Jumapili na tulimuona Mungu kwa namna ya tofauti jana hiyo.
Jana hiyo. Wewe usiniambie.
Mungu alitenda miujiza.
Kwanza mlimuona. Tuanzie hapo.
Tulimuona.
Ilikuwaje baada ya kumuona?
Tulimuona akitenda maajabu, miujiza.
Jana hiyo.
Mhm.
Bwana we.
Mungu ni wa ajabu sana.
Kwa jana ilikuwa ibada moja tamu sana.
Yaani ilikuwa ibada tamu sana, amazing.
Wewe ulimalizia wapi ibada yako?
Nilimalizia hapo kanisani Iseke kwa dokta, ndio nilimalizia hapo.
Kiseke, kwa dokta, kwa dadi. Bana mimi bwana jana nilikuwa na mwaliko. Si unaona nilivyo namna gani?
Ah, naona leo umedamshi kweli kweli.
Nilikuwa na mwaliko wangu moja matata pale Kanyama kwa mama Bishop Florence Ndake.
Mhm. Ndiyo.
Walikuwa na birthday party ya miaka miwili ya kanisa lao. Unajua toka wameanzisha ina miaka miwili.
Haya, huduma yao.
Sasa jana bwana kwa kuna bonge la party pale.
Mm. Ndio ilifanyika pale.
Na mimi unajua mzee wa shughuli, nikatimba pale kwa ajili ya bata batani.
Ah, upiti. Mhm. Mm.
Mambo yalikuwa fire sana.
Fire.
Yes, kwa hivyo jana mimi nilimalizia ibada yangu pale Kanyama, kanisa la Alethia, kwa mambo yalikuwa vizuri sana.
Mhm.
So ni kukaribishe sana msikilizaji na Mtanzania mwenzetu Agnes, tunazo namba zetu hapa za kuweza kutuambia mambo gani ambayo umeyapokea weekend hiyo ambayo tumemaliza siku ya jana, lakini pia show unaisikiliza ukiwa pande zipi, na itakuwa imekaa poa sana kama ukishare peace na ndugu jamaa na marafiki kuambia chama la wana liko kwa hewa hivi sasa na linasikika mpaka pale 5 kamili za asubuhi.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Shtuka na namba.
Sawa. Namba ya kuweza kututumia ujumbe mfupi ni 0744954068.
Oh yes.
0744954068.
Ndio.
Na namba nyingine ni 0687715590. 0687715590. Hizo ndo namba za kuweza kututumia ujumbe mfupi.
Safi tu.
Baada hapo tutakwenda kuzisoma.
Oh yes. Bana sawa, tukukumbusha kwamba waimbaji watasikika baadaye kupitia kipindi cha Promotion Time.
Mm.
Tuko na waimbaji wengi sana leo.
Ndio.
Tumwambie msikilizaji tuna habari njema.
Waimbaji wengi sana watakuwepo mahali hapa.
Tuna habari njema kutoka kwa Astelia John. Leo tutakuwa naye kwenye mjengo.
Ndio, Asteria John.
Yes, mama wasibadiliki. Tuko naye hapa leo.
Oh, ndio.
Lakini pia tuna habari kutoka kwa Teodatus.
Ah, hapo umeliwezea.
Teodatus tunaye pia hapa mjengoni.
Ah.
Tulimwahidi wiki iliyopita tutakuwepo na story kutoka kwa Messengers
Mm. Messenger ndio, nao watakuwepo leo.
Bendi wana jambo lao.
Bendi.
Yes, wana jambo lao tutamjuza msikilizaji kupitia kipindi cha Promotion Time siku hii ya leo. Lakini tuna habari nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali kwa waimbaji.
Ndiyo.
So sikiliza kipindi hiki leo, kitakubariki sana sana sana.
Wasibanduke.
Nikukumbushe kama uko nyumbani na una simu janja, unatusikiliza, una simu janja, una simu pangusa, wanaisema ni smartphone hizi eh?
Ndiyo. Ehe. Smartphone.
Unaweza ukaingia kwenye YouTube alafu ukaandika Living Water Plus na huko utatucheki vizuri bana.
Ndiyo.
Kuna show moja nimekucheki mle kwenye TV.
Mshomoni.
Show moja fulani hivi nimekucheki nini, umewaka kwelikweli. Huyu ni Agnes namjua mimi.
Ah, jamani.
Uko umependeza sana kwenye Living Water Plus.
Kwa ni wapi hapo?
Sasa hivi bwana, una nafasi ya kuweza kutucheck Living Water Plus, ingia huko, lakini nikuombe, hebu subscribe pale kwa chini pale.
Ni sawa. Ndiyo.
Kwenye YouTube kuna neno limeandikwa, ukishaandika Living Water Plus itakuja pale Living Water Plus, alafu kwa chini yake kuna neno limeandikwa subscribe. Pale subscribe bwana, pabonyeze, alafu kitakuja kialama cha kengele, kile kialama pia kibonyeze kialama cha kengele ili upate notification.
Unabonyeza ile kengele. Ndiyo.
Yani hii
Kwa hiyo hata kama ukiwa unaingia inakuwa rahisi.
inakuwa rahisi, lakini ya tukitupia vipindi kama hivi wewe unakuwa wa kwanza kupata.
Unakuwa unaona matukio mbalimbali. Unakuwa wa kwanza kuviona.
Comment ya kwako pia itakuwa ikisomwa kupitia kipindi cha Promotion Time, si ndio?
Motion time.
Ukishaingia huko. So fanya hivyo kama uko pale nyumbani na itakuwa imekaa poa sana. Mimi naitwa Pascal William.
Agnes Kevin Cosmas Magike.
Of course leo umependeza sana.
Asante sana, nawe pia umependeza.
Rangi yako rangi zimeendana na sura yako. Rangi ya nguo zimeendana. Of course umemetisha, kuna black hapa, kuna yellow, kuna green, kuna red.
Mchanganyiko.
Yes, kuna gold pale mkononi. Hebu onyesha watazamaji gold. Onyesha, onyesha, onyesha. Onyesha gold.
Hivi.
Yes, Kevi katisha. Yeah. Asante Mtanzania, asante mwanafamilia wa kipindi cha Promotion Time, asante pia mtazamaji wetu wa Living Water Plus hapo nyumbani na popote ambapo unatufuatilia ukiwa na simu janja yako. Kama umeingia YouTube, asante kwa kufanya hivyo. Endelea kusubscribe, endelea pia kucomment, endelea kushare linki ili iwe baraka kwa wengine wanaotutazama popote duniani kupitia Living Water Plus. Nikukumbushe, hii ni Promotion Time PMT inasikika hapa 103.3. Hii ni siku ya Jumatatu kama leo mpaka siku ya Ijumaa. Tunakuwepo na masaa mawili ya nguvu, dakika zilizojaa ujazo wa burudani, dakika zilizojaa upako kama wote, dakika zilizojaa vibe la kutosha kupitia 103.3.
Ndiyo.
Hili ndo chama la wanachama pekee linalotikisa miamba na mizizi yake.
Umeona?
Unajua mizizi pia, miamba ina mizizi eh?
Ina mizizi ndio najua.
Unajua hilo? Asante sana.
Najua.
Nikumbushe namba ujumbe mfupi.
Namba ya ujumbe mfupi ni 0744954068.
Oh yes.
Namba nyingine ni 0687715590.
Yes. Philbert Juma anakusalimia sana kutoka Muliti.
Asante sana, asante, abarikiwe sana.
Mnafahamiana? Mnafahamiana au? Au anakusalimia kama ndugu kutoka Muliti Ukerewe.
Salimia tu.
Ushafika Muliti wewe?
Bado sijafika.
Tuliwahi kwenda huko na mkurugenzi miaka ya nyuma sana Muliti, tukapata mpunga wa kutosha. Mliti pale Ukerewe.
Oh, asante sana.
Shakwendaga siku moja. Kuna machungwa sana kule.
Machungwa.
Mliti huko. Ukerewe si ukanda wao. Ukienda tu sokoni ulizia machungwa ya Ukerewe.
Sawa.
Ni matamu fulani hivi.
Oh, nitayatafuta.
Machungwa ya Ukerewe. Yes. Bana, Bwana pewe sifa watumishi wa Mungu.
Amina.
Ninawapenda sana. Anaitwa Adam kutoka Kashishi High School Tabora huko.
Asante sana.
Anatusikiliza akiwa shuleni. Bwana, tayari sana.
Amina.
Tuko na Juma kutoka Ukerewe Bucha. Anatusikiliza pia tukiwa naye kutoka pande za Maloni Kilumba. Amesema yeye yuko na sisi mpaka hapo 5 kamili za asubuhi. Katisha sana. Ibana kwa balozi wa nguvu na dada Agnes, kiukweli nabarikiwa na kipindi chenu hapo.
Barikiwe sana.
Huwa anachekaga tu anko pamoja na anti balozi. Anti balozi tena jamani, wewe utakuwa umevuruga.
Au anataka kusema anti Yagi na Uncle Balozi.
Anko na anti balozi.
Nafikiri amevuruga. Sio mbaya sana.
Ah, tumekuelewa.
Bana Balozi pamoja sana, mpe hai Agnes Kevin Cosmas, Mama Isaac au Neema Kitundu anakusalimia.
Abarikiwe sana Neema.
Kutoka Kakebe. Jana mmeonana naye kanisani?
Ndiyo, tulionana naye.
Neema ananiambia atakupa mzigo wangu. Amekupatia?
Hapana, labda alisahau. Mambo mengi atakuwa alisahau.
Neema, mbona unafeli sana? Ananiambia nikimuona Jumamosi amenipigia simu kwenye Gospel Express.
Ehe. Ndiyo.
Nikimuona Agnes Jumapili nampa mzigo wako.
Ah, atakuwa labda alisahau. Si unajua tena wamama walikuwa na mambo mengi.
Mambo mengi. Na jana ndio ilikuwa hitimisho ya juzi, ilikuwa hitimisho.
Ilikuwa hitimisho.
Okay. Au nimalize kipindi nimtafute.
Ya, inaweza kafanya hivyo, unaweza kafanya hivyo.
Kwani kutoka hapa mpaka Kakebe shilingi ngapi nauli?
400 tu.
400 kwenda kudi 800.
Kwa hiyo na balance ya 1,000.
500. Wewe 500 kutoka hapa. Nikipandia hapo nani Kirumba Polisi 500 500.
Kirumba Polisi 500.
Kwa kwenda kurudi 1000.
Bado ya kunywa njiani.
Maji njiani, wakati wa kuchimba dawa lazima tunywe maji.
Ya 1,000. Ah,
Wao tunachimbaga dawa Mabatini pale.
kweli?
Yeah, of course. Safari ndefu. Kutoka hapa kwenda Kisesa tunachimbaga dawa Mabatini eh.
Ni mbali.
Wewe huwezi kujua hivi vitu, huwezi kujua kabisa.
Ah. Haya bwana, ni kweli, ni kweli.
Tuko pamoja sana kwenye kipindi chenu Yanga oye jamani, mambo ya Yanga yatoka wapi humu ndani?
Wewe ndio umeanzisha.
Mimi nilikuwa nasalimu tu wa Tanzania.
Oh, ndio umeanzisha. Kwa hiyo sasa na wao wanakusalimia.
Sasa mambo ya Yanga yametoka wapi humu jamani? Hiki ni kipindi cha promo cha waimbaji. Yanga anatoka wapi tena humu jamani? Mimi nilikuwa nawasalimia mapema.
Wanasalimia, you know. Ndio wameitikia na wao sasa.
Bwana.
Umesalimia na wameitika.
Anaitwa nani huyu? Ngoja mtafute jina lake. Fred kutoka Kigereshi anasema Yanga oye.
Ah, sawa, safi sana.
Basi watu tuitikie utafanyaje sasa? Oye, asante.
Oh, yeah.
Kuna watu wanakereka.
Mtapasua watu.
Yaani kuna watu wanakereka, ni hatari sana jamani. Ndio mchezo, utafanyaje?
Ai, kubaliane na matokeo.
Ndio mchezo, unafanyaje sasa?
Kubaliane na matokeo.
Unafanyaje kwa mfano?
Ukifeli umefeli.
Of course, ukifeli. Kuna kurudia pia, unaweza ukarudi. Ukifeli unarudia.
Unarudia?
Unarudia.
Lakini sasa umepania ile ya kwanza.
Na huu ndio utakuwa nasikia utakuwa ndio mwendelezo.
Mwendelezo.
Wa mwenzake kumpiga mwenzake. Yaani mwenzake kumpiga mwenzake.
Kwamba sasa Yanga wameamua.
Wameamua, wana jambo lao, wana watu.
Sawa bwana, hongera zao.
Yanga wana watu.
Naona watu wanafurahia tu kwenye mitandao.
Yanga wana watu wewe.
Wana watu wao.
Na juzi ripoti ilitoka kwamba ndo timu inayoingiza mashabiki wengi sana kwenye michezo yao.
Yanga hiyo.
Yanga. Kwa hiyo of course wameidhihirishia umma ya kwamba ndio hiyo. Yanga hao.
Sawa.
Bana, wakaribia kwenye PMT, Mama Kalando, Mama Lilian, Mama Gati, Mama Jessica na wengine wengi sana wamekaribishwa na huyu nani huyu? Gituda Shimba pia amekumbukwa, Agnes Mabula kakumbukwa, Maria Mabula kakumbukwa, Mama Elisa kakumbuka, Nyangoma amekumbukwa, anaitwa Ngaka wa Ngaka kutoka Nyamatara Ukirigoro. Asante pia.
Asante sana.
Sawa, tunapokea simu yako hivi sasa na Agnes hii kazi anaifanya kupitia nambari ya studio 0744954068.
Ubarikiwe.
Tuko na Lubango Moses. Anatusikiliza pia kutoka barabarani akitoka Ilalila akielekea Kishili. Kishili tena Nyanshishi.
Nyashishi.
Sawa Lubango.
Naona umevurugwa.
Bana, tuko na Lubango mwingine anaitwa Lubango Wilson.
Ndio. Lubango Wilson.
Yeye anapatikana Swea Malimbe, miti mirefu.
Abarikiwe sana.
Huyu ni mwanangu.
Mwanao wa kimwili.
Mwanangu wa kiroho, wa kiroho.
Ah.
Mi baba yake. Yaani baba yake mtangazaji.
Kumbe baba wa kiroho.
Sasa mwanangu yeye ameoa. Oja mimi nimeshaozesha kabisa.
Kwa umepata mkamwana.
Kabisa unajua. Alafu nachukulia poa. Unajua uko nachukulia poa.
Hongera zako bwana.
Mimi na mtoto kabisa anaitwa Lubango Wilson.
Kweli wewe umezeeka.
Kaoa Pendo.
Kamuoa Pendo.
Binti fulani hivi wa Kijita.
Pendo.
Yaani Msukuma kaoa Mjita.
Hongera zake na wewe pia hongera zako.
Kwa hiyo ni mwanangu yuko Lubango, anaitwa Lubango yuko Swea kule.
Ibarikiwe sana.
Anatusikiliza. Hebu jaribu kuwaza baba wasikilizwa na mtoto wako.
Ni raha sana.
Kule mtaani anawaambia majirani zake, msikia babangu anajidai.
Ni baba yangu. Baba yangu. Anajidai. Basi kichwa kinakuwa.
Anawatishia. Na hivi anaka kitambi fulani hivi, anakashikashika tu namna hii. Lubango huyo. Karibu upokee simu Agnes.
Asante sana. Laini yangu ya kwanza hapa 0744954068 na 0687715590. Kwenye laini, halo.
Halo bwana.
Amina, habari yako?
Nzuri, habari yako mjengoni?
Ni njema kabisa. Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mama Rose pande za Nyamadoke.
Karibisha watu watatu.
Nitaanza na Mapendo wa Igokelo, Nei wa Shibula na Shangazi Yola wa Igungiro, tuko pamoja.
Asante sana, ubarikiwe. Tunaenda laini nyingine. Laini ya pili hapa. Halo? Kwenye laini, halo?
Halo.
Habari yako?
Salama, habari hapo studio?
Ni njema kabisa. Naongea na nani kutoka wapi?
Hapa ni sauti ya Makisi ya Uba kwa ushauri, dereva bodaboda maarufu pande zangu za Buseru Center. Habari hapo Agnes na Barozi.
Hapa ni njema kabisa. Wakaribisha watu watatu.
Dada Agnes, asante sana. Nambari moja, naanza na aliyeniachia laini huyo wa Nyamadoke, kwenda nimuunganishe na mama Toni.
Ndiyo.
Nambari mbili, naenda kwa huyu Abel Makoye pamoja na huyu Sherembi Guda. Nambari tatu na mwisho kwa mkangu Mariamu Kafuku Shikome, anapatikana pande za Buseru, pamoja kabisa na huyu Muzungu wa Muzungu. Dada Agnes na Barozi pembeni,
Abe.
yaani tuko pamoja mpaka tamati, pamoja.
Asante sana, ubarikiwe. Tunaenda laini nyingine. Halo?
Halo dada Grace Bwana.
Amina, habari yako?
Habari yangu ni nzuri sana za hapo studio.
Hapa ni njema kabisa. Naongea na nani kutoka wapi?
Christina Maulidi, niko Usagani.
Karibisha watu watatu.
Asante, naanza kumkaribisha mama yangu Sianai Shabani, kuja kwa wadau wote bila kumsahau Lubango Moses. Tuko pamoja sana.
Asante sana. Tunaenda laini nyingine. Halo?
Hello?
Habari yako?
Salama, unaongea na James.
Karibisha watu watatu.
Salamu ya kwanza nitaanza na makutano jani wa Yararo. Salamu ya pili Charles Mitenga wa Salama. Tatu mama yangu Jessica wa Salama.
Barikiwa sana, asante.
Asante na achia line.
Amina. Laini yangu nyingine hapa. Halo? Habari yako?
Halo dada, unaona tena sasa?
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Sauti ya kwake Nyanda Kaduka Igeti wani hapa.
Karibisha watu watatu.
Aya, asante. Moja, nianze na Elizabeth akiwa hapo Shibura. Mbili, kuna huyu Karando wa Karando. Tatu na mwisho Mashaka Seko. Ujumbe wanasema watu waheshimu.
Asante sana, asante. Laini nyingine. Halo?
Halo,
Habari yako?
habari yangu nzuri sana dada yangu, habari yako?
Ni njema. Naongea na nani kutoka wapi?
Nisome kama fundi redio Nyanda Malaba kutoka Mwatubi Ngutu Simba.
Karibisha watu watatu.
Asante sana, ngoja nianzie pale Kayenze ifanye ugali kwa John Yakobo Zungusha Matepe na Makutano John, mwambie pamoja sana. Ngoja niingie kwa Dogo Lasi Herman Kazimiri na huyo Abel Makoye, pamoja sana.
Asante. Ndiyo.
Tano tatu na mwisho.
Halo, kwenye laini.
Agnes Kevin.
Habari yako?
Salama, hii sauti yake Paulo Cosmas kutoka Iharo.
Karibisha watu watatu.
Asante. Ngoja nianze na makutano John, Sherehe Biguta pamoja na Frank Joseph bila kumsahau John Yakobo. Dada.
Ndiyo.
Ngoja niachie line.
Asante sana, asante. Laini nyingine hapa. Halo?
Habari yako Agnes?
Ni njema kabisa. Naongea na nani kutoka wapi?
Mama Pendo toka Igokelo Msungwi.
Karibisha watu watatu.
Asante, nitaanza na Ndelembi wa Ndelembi, Lubango Moses, Mama Lozi wa Nyamadoke, Mama Dickson wa Kisesa pamoja na Afande Pambano na Mazuri Robert James Kaidi, sijamsahau pia na Nyanda Kaduka, pamoja sana.
Asante sana, ubarikiwe. Laini nyingine. Halo?
Habari yako Agnes Kevin?
Ni njema kabisa. Naongea na nani kutoka wapi?
Makutano John wa Ihalalo.
Karibisha watu watatu.
Asante, nitaanza na Paulo Cosmas. Namba mbili nitamkamata mdau kutoka Gharama pamoja champata jina lake kwa uzuri. Pamshike mkono Charles Midenge na Musa Mabirika. Nambari ya tatu Abeli Makoe, Sherehe Mbiguda, Nyanda Malaba na Nazungusha Madebe. Tuko pamoja Agnes.
Asante sana, asante. Tunaenda laini ya mwisho hapa. Laini yangu ya mwisho 0744954068 kwenye laini. Halo,
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Yohana Marugu kutoka Jiwe Kuu.
Karibisha watu watatu.
Kwa kwanza namkaribisha David Nehemia akiwa Kitangiri huko juu. Wa pili namkaribisha shemeji yangu anaitwa Joshua akiwa pande za Busweru. Wa tatu namkaribisha mchungaji wangu Elia akiwa Bugalika.
Asante sana, ubarikiwe.
Ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ambazo Agnes amekutajia hapa mjengoni, msikilizaji wetu, na karibu sana tufurahi tu enjoy pamoja mpaka hapo saa 5 kamili za asubuhi. Na barikiwa sana na kipindi cha PMT Ngaka wa Ngaka kutoka Nyamatara Ukiliguru. Asante pia pamoja sana balozi pamoja na Agnes hapa kwenye kipindi chenu, mko vizuri sana hakika.
Abarikiwe sana.
Yanga mbele haturudi nyuma. Anaitwa Adivela huyo kutoka Mwanza. Tuko pamoja sana hapo mjengoni na wapata vilivyo sana hakika. Living Water mbele kwa mbele kama tai. Asante pia Agnes, natamani sana nimuone, mpe hai sana.
Amina.
Anaitwa Monica kutoka pande zake za Igombe Kabangaja.
Asante sana, utaniona siku moja.
Monica huyo safi sana, lakini pia akiingia Living Water Plus anakuona vizuri.
Ananiona, ataniona tu.
Kwa nataka umuone Agnes bwana, tafuta simu janja, simu kubwa, simu pangusa, ingia Living Water Plus utamuona huko, si ndio?
Ndiyo,
Unahitaji kumuona balozi pia, ingia huko.
unamuona huko, wala hata uhangaiki kwamba bonge bonge bonge.
Jitu fulani hivi mapana mapana nane. Ni Mungu amenijalia bwana.
Tuseme nini, ni miraba minne.
Katika vitu ambavyo mimi namshukuru Mungu ni pamoja na kunipa huu mwili. Mwili wa shukrani.
Mwili kwa kweli Mungu amekubariki sana.
Unajua kuna miili ukiingia kwenye gari unapishwa mwenyewe.
Umeona? Yaani wana
Na kuna miili ukipita ukakuta watoto wanacheza mpira wanasimama.
Ni kweli kabisa.
Yaani unajua kuna miili fulani.
Wale wanasimama, mheshimiwa kaingia.
Yaani kuna miili ukipita mahali ukakuta vijana wanacheza mpira ukapita wananyosha kidole juu. Stop. Afu unapita.
Wanasimama afu unapita.
Lakini kuna miili fulani hivi
Yaani huna haraka haraka. Hata kama ukipita
ya kina director. Hawezi kupisha. Unapoteza muda.
hawezi kusimama. Yaani wanaendelea na michezo.
Mimi kwenye daladala nikipandaga daladala nikikuta labda kuna kijana wa makamo fulani hivi ananipishaga.
Anakupisha.
Usiseme umri, yaani namna tu nilivyo bonge namna gani hivi.
Ulivyo bonge.
Mtu asema huyu bonge huyu akisimama atatuangukia huyu.
Umeona kwamba huyu akisimama atatuangukia. Ni bora akae tu.
Maisha yanakwenda kasi sana.
Ni kweli kabisa.
Bana, tuko pamoja sana mwanzo mwisho. Elizabeth anaishi Koromije Misungwi, anatusikiliza huko.
Aha.
Na wapata vizuri sana hapa National Nyakato James kasema hivyo, asante.
Abarikiwe sana. Amina.
Bana, pamoja sana hapa kwenye show. Isaac kutoka Mwanza, anapatikana Isaac Shop, anatusikiliza pia. Na wapata vyema sana hapo mtoto wa Kihaya Daudi.
Amen.
Ingekuwa vizuri ukinigusia ngoma ya Rose Muhando Uvumilivu. Haya, itakuwa special kwa ajili ya wanasimba, maana anawatakia wavumilivu.
Abarikiwe sana. Wawe wavumilivu.
Ninawapata vizuri sana hapo. Wilbert Chaganya akiwa Kayenze A, tunakushukuru pia. Sawa. Bana, time ya kusikiliza waimbaji ndio hii hapa.
Ndiyo.
Labda tumkumbushe msikilizaji wetu, kama uko nyumbani na una simu kubwa, naomba utembelee ukurasa wetu wa YouTube na utaitazama chaneli yetu nzuri sana inaitwa Living Water Plus, na tukukumbushe ili uwe mwanafamilia wa Living Water Plus, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Mhm. Ndiyo.
Tuko live kupitia kipindi cha Promotion Time na tuko hapa Jumatatu mpaka Ijumaa.
Sawa.
Asante nyingi zimwendee kameramani wetu Pascal Kadush, yuko nyuma ya kamera huko akifanya mambo makubwa sana.
Kameramani abarikiwe sana. Ametulia mwenyewe, hana shida.
Lakini pia asante kwa aliyetung'alisha. Tutataje kumtaja aliyetung'alisha, ametupendezesha, tumeng'aa, tumewaka, heshima kwake.
Ah. Saluni. Barikiwe sana. Heshima kwake.
Yeah, of course. Na kama singekuwa yeye tusingetokelezea namna hii asubuhi ya leo.
Ndiyo. Bila yeye.
Kwa special nyingi sana, thank you zimwendee popote anapotutazama na kutusikiliza kupitia Living Water FM na Living Water Plus.
Amina, barikiwe sana.
Bana, tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Teo Datus Kaizilege.
Mhm. Naona bado linakuchanganya.
Ndo liko hivyo hivyo. Anaitwa Teo Datus.
Kwa sababu umeweka kituo hapo, umeishia Teo, alafu uweke kituo.
Yani lazima uanze hivyo. Usipoanza hivyo mama unajikwaa. Anaitwa
Teodatus.
Teodatus Kaizilege. Huyu bwana yeye anapatikana Mwanza na ameamua kuishi huko Shibura,
Ndiyo? Anaishi Shibura.
manispaa ya Ilemela. Shibura bwana ni katikati, kama unaelekea kama unatoka Buswelo unaitafuta Kahama, Kahama unaiacha unaenda sehemu moja panaitwa Ilalila, Ilalila unapaacha hapo kidogo unaingia mkono wako wa kulia wa kushoto, huko ndio kunaitwa Shibura.
Ndiyo. Unaenda Shibura.
Sasa yeye anakaa Buyanguru.
Buyahuru.
Ndiko anakaa huko, lakini inajulikana sana kama Shibura. Sasa hii kazi bwana, toka tumeanza kuicheza watu wengi wameikubali na kuipenda.
Ndiyo? Wameipenda sana.
Imeimbwa kwa Kiaya, lakini ni ngoma ambayo inachezeka, ngoma ambayo inaimbika. Of course, producer wa hii kazi ameitendea haki.
Na inakubalika kwa wasikilizaji.
Yaani tunapozungumza mziki mzuri, tunaangalia vitu vingi sana.
Ndiyo.
Kwanza sauti, lakini pia mziki, namna ambavyo producer aliumiza kichwa.
Ndiyo. Na muziki unavyoenda. Kwamba ana perform vizuri.
Yes, producer alifanya kazi kubwa sana na akampa idea aimbe katika maadhi haya.
Ndiyo.
Sasa sisi tusio wazungumzaji sana, naomba tumlete kwenu mtumishi wa Mungu anaitwa Teodatus Kaizilege kutoka Shibura.
Barikiwa sana.
Mimi nimefika Shibura. Ni mji fulani hivi unachangamka sana.
Umefika nami basi nami utanipeleka siku moja.
Kwa kina Nei wa Shibura, kwa kina Fred wa Shibura, kwa kina Elizabeth wa Shibura, huko kuna wadau kibao wanapatikana huko.
Ndiyo. Shibura hiyo.
Sasa sikiliza hii kazi kutoka Shibura, anaitwa Deodatus Kaizilege.
Hey, kazi kwako.
Kazi kwangu kweli kweli. Mkama wange tumepewa tafasili hapa na Muaya, anasema ya kwamba maana yake ni Mungu wangu. Sasa bwana, ilozungumzwa humo kwa undani sana hatuwezi kuyafahamu sana, lakini tunajua umebarikiwa na kile ambacho kimezungumzwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Teodatus Kaizilege.
Ndiyo. Amina.
Aise, Jehova, nahitaji kupata upako wako Baba, niweze kulitaja jina la mtumishi wa Mungu kama lilivyotajwa Baba.
Yaani hiyo jina linakuchanganya wiki nzima.
Oh, nisaidie Baba mbingu na nchi.
Akupe wepesi.
Hallelujah, glory to God. Oh, thank you Jesus kwa kunipa upako wa kulisoma tena jina hili Teodatus Kaizilege. Makofi mengi sana kwangu. Mungu ashinde kitu kwa kweli. Mungu fundi. Mungu fundi, Mungu fundi, Mungu fundi.
Yaliyo juu yalikusumbua sana.
Yaani Mungu nisingeingia kwenye maombi. Nisingeingia kwenye maombi ya roho, nisingeweza kuliweza kufurahi hili jina. Naomba Baba mbinguni unipe kibali nilirudie tena jina la mwanao mpendwa ili nisiweze kukosea tena.
Amina.
Haleluya. Anaitwa Teodatus Kaizilege. Oh, Yesu ni fundi, Yesu ni Bwana.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Sawa. Bana, kama unamkubali tupe namba ya simu tumpongeze. Mtumishi wa Mungu anaitwa Teodatus Kaizilege. I say, Mungu ameninyoosha.
Theodatus Kai.
Kama Musa alivyokuwa hawezi kuzungumza, akaambiwa wewe usijali, kuna msaidizi wako anaitwa Haruni huko, atakuwa msemaji.
Utazungumza. Ndio ata. Lakini Musa naye baadaye alianza kuongea.
Alianza kuongea. Na mimi leo nimekuwa Musa, nimepata upako wa kulitaja jina hili na nimenyoka.
Aliongea. Limenyoka.
Hallelujah, glory to God. Bana sawa, sasa tupe namba ya ujumbe mfupi.
Namba ya ujumbe mfupi ni 07 44 95 40 68.
Ndio.
Namba nyingine ni 06 87 71 55 90.
Okay.
Ndiyo.
Bana sawa, katika ujumbe mfupi wa maandishi anasema kaka, nabarikiwa sana na kipindi cha leo. Felix wa Kazamoyo anampongeza huyo ndugu yangu Teodatus Kaizilege. Haya, nawaona hapo mjengoni mnavyopendeza sana kaka P.
Abarikiwe sana.
Huku huyo Bululu nimeelewa sana kazi yake. Evodi kutoka pande za Machinjioni, mama Evodi huyo. Bana balozi, ninamkubali sana huyo kaka, ametisha kinoma noma.
Abarikiwe sana.
Ni jirani yenu, wimbo wa Mkama Wange umenibariki sana by Elizabeth kutoka pande za Shibura.
Abarikiwe sana.
Asante. Haya, wakaribie kwenye PMT Nyanda Kaduka.
Amina.
Haya, nawakaribisha hao, sawa.
Asante sana.
Anaitwa Kulwa Kinyozi kutoka Sangabuye, na wapata vizuri sana nikiwa ofisini kwangu hapa Saruni, niko nakula vichwa.
Unakula vichwa?
Ananyoa. Sio lugha za saluni.
Anakula vichwa vya watu.
Lugha za saluni hizo. Bana sawa, pamoja sana kwenye kipindi chenu. Teodatus Kaizirege ametisha kinoma noma.
Abarikiwe sana.
Sawa, Geoffrey Constantini mkazi wa Mkurungu, kanisa la AICT Mkurungu, Mkunguru. Nawapongeza sana kwa kipindi chenu. Ninawaomba mnipigie ngoma ya Boni Mwaitege hapo mwanzo, Bwana atawabariki sana.
Ndio? Hapo mwanzo.
Tumwambie saa 8 kamili, si ndio?
Amina, amina. Utakutana navyo.
Mama Mlungi anakusalimia sana kutoka Mkolani.
Asante sana, ubarikiwe.
Naye pia ameomba wimbo wa Abiudi. Lini utakuja kwangu, nataka uniguse huo wimbo jamani. Haya, barikiwa sana Mama Mlungu kutoka hapo Mkorani.
Amina, amina, ubarikiwe sana. Amina.
Sawa. Sasa bwana, hii kazi yake ni ya pili, ndugu yetu Teodatus Kaizirege. Teodatus Kaizirege.
Kwa hiyo sasa hapo umeamua.
Mungu. Na nitawatishia. Nimejua jina la mtumishi wa Mungu Teodatus, nitawatishia.
Na umehangaika nalo wiki.
Nitawatishia.
Hongera sana.
Haya, ngoja tuachie kazi inaitwa Msamaria kutoka kwake, alafu baadaye tutakuja kwa ajili ya kwako. Hii ni PMT na hapa ni Living Water FM. Naitwa Pascal William
Agnes Kevin.
na hii ni Living Water Plus kupitia YouTube channel ya kwako.
Tuko live.
Tuko live na maisha, tuko live pia na YouTube channel.
Tuko live na maisha.
Mzee baba ametisha saizi, yuko kila kona.
Umeona?
Ukienda Mbeya kuna Adonai, ukienda hapa tuna Living Water TV, ukienda Dar kuna Living Water TV.
We acha. Ukienda da.
Hapa kuna Living Water FM na Living Water Plus.
Living Water.
Yuko juu sana kama tai.
Umeona Living Water tumeamua kwa kweli.
Tumjengee kasanamu kake. Dau. Sole kaka, mimi ndo yule napiga vyombo vya muziki, naitwa Ayubu. Sasa Ayubu unanipigia simu afu ongei. Hii sio beat kweli?
Kwa hiyo ndo anaisumbua. Ina maana kazi yao hajaleta.
Nani?
Dau.
Sio Dawson nani? Kuna mdau mmoja hivi. Pigaje simu hapo ongee. Ngoja tukupatie ili uweze kumtafuta, maana yuko tayari kwa mialiko, lakini pia anatukubali ushauri na mambo mengine kama hayo. Karibu sana.
Asante. Namba yake ni 0766812101,
Okay.
0766812101.
Okay.
Namba nyingine ni 0685655595, 0685655595. Hizo ndo namba za Deodatus Kaizirege.
Safi.
Ndio.
Tutarejea hapa baada ya break kwa ajili ya kukupishia vitu vizuri ambavyo tumeviandaa siku hii leo ndani ya kipindi cha Promotion Time. Yeah, Messengers Band tunacheza nao. Tupe namba zao.
Kwa hiyo sasa hiyo dama hiyo tutaicheza siku ya uzinduzi.
Yeah.
Inawezekana?
Unajua Messenger ndugu zangu.
Kwanza na watoto watafurahia kuona hivyo. Sijui kama bado wanacheza hiyo michezo au nao waisha buni mbinu zingine.
Hiyo. Siku hizi sio sana tuisikie. Itakuwa. Siku hizi sio sana kama enzi zetu sisi. Tukua ubunifu.
Ile enzi zile unacheza mpaka saa 3 za usiku ndio unaenda kuoga.
Hatari. Tupe namba ya Messenger.
Ni 07 57 61 57 93, 07 57 61 57 93.
Okay. Ndio.
Namba nyingine ni 07 82 21 50 58, 07 82 21 50 58.
Safi.
Hizo ndo namba zao.
Messenger.
Jesus is Able Messengers.
Ebana, Philip Ngonyani kama mwimbaji amesema siku ya uzinduzi atakuwepo. Messengers Band amenibariki mno kwenye uzinduzi wao, lazima nifike kwa uzuri kweli kweli, sitakosa. Mama Tebero kutoka Ibada akasema lazima nifike.
Asante sana Mama Tebe.
Lubango Moses anasema naanzaje kukosa kwenye uzinduzi wa Messengers Band?
Nitakushangaa Moses.
Haya. Nei kutoka Shibura amesema mapema sana saa 1 nitakuwa Kiseke A.
Atakuwa amefika. Kwa hiyo siku hiyo unaabudu hapo hapo, unamalizia hapo hapo na uzinduzi.
Asante, karibuni. Na abudu unamaliza kila kitu. Safi sana.
Itapendeza sana.
E bana, vizuri. Kutoka kwa Messengers Beni tunaye mwimbaji mwingine hapa. Tukaisogeze hii kazi yake, alafu kama unamfahamu pia naomba utufahamishe kupitia nambari ya studio.
Ndio.
Karibu sana.
Nani huyo tena?
Huyu kama anamfahamu msikilizaji wetu atupe namba. Atupe namba afu tutaje jina lake.
Ni 07 44 95 40 68.
Okay.
Namba nyingine ni 06 87 71 55 90.
Kazi hii hapa. Kazi inaitwa Tulia. Jina la mwimbaji mimi silifahamu, ila kama unalifahamu jina lake tutajie. Anatuwazia mema Yesu wetu. Hivi utoke kwa Yesu uende wapi ukateseke? Kwa mfano ya mambo yote yanapatikana kwa Yesu.
Ndio hapo sasa, sitatoka kwa Yesu. Sibanduki.
E bana, kazi inaitwa Tulia. Naomba nikusome kama ambavyo umetuma message ya kwako.
Ndio.
Huyu anasema huyo mwimbaji anaitwa Rebecca Pius kutoka Mwanza. Tunashukuru sana kwa kujaribu.
Hongera, barikiwe sana.
E bana kaka, huyo mwimbaji anaitwa Dina. Anaitwa Dina nani?
Abarikiwe sana.
Ngaka anaitwa Dina. Haya, kutoka Ukiriguru. Tuko pamoja sana. Asante pia kwa kujaribu, kwa kutuma message ya kwako. Ngoja nisome message nyingine. Anasema anaitwa Dina Mpe Muhepwa. Hajasema anapatikana wapi. Tuko pamoja sana Mama Eliza Katunguru. Huyo mwimbaji kama namfahamu, jina linakuja linapotea. Asante kaka. Huyo mwimbaji anaitwa Asteria John by Felix, amezungumza hivyo. Asteria John ndiye mwimbaji.
Barikiwe sana.
Asante pia kaka. Huyo mwimbaji bwana anaitwa Asteria John, wimbo unaitwa Moyo. Tunakushukuru pia kwa kutumia message ya kwako kaka. Huyo mwimbaji anaitwa Asteria John. Asante pia ndugu yetu kutoka huko Ima, mtoto wa Yesu, pamoja sana kazungumza hivyo kaka. Huyo mwimbaji anaitwa Asteria John. Haya, asante pia. E bana, sawa. Kutoka jiji la Miamba, Mwanza, Tanzania.
Ndio.
Sawa, tunamleta kwenu dada wa Yesu, dada mpole, dada mnyenyekevu, dada aliyeitwa na Mungu mwenyewe akaitika, Asteria John. Kazi inaitwa Tulia kutoka jiji la Miamba, Mwanza, Tanzania. Kazi hii inasikika kwako kupitia chama la wana PMT. E bana, Asteria John bwana ana jambo lake pia tarehe 10 mwezi wa 10.
Ndio. Tarehe 10 mwezi wa 10 nayo na jambo lake.
Mwezi wa 10 mwaka huu 2021 atakuwa akizindua albamu yake inaitwa Hubadiliki.
21.
Asteria John huyo, kama ulikuwa fahamu, naye kaamua bwana.
Na yeye ameamua. Kaamua.
Anapatikana Mwanza hapa hapa na anatokea kanisa moja hivi pale Lumala. Naomba nikwambie anatokea kanisa gani, ili uweze kama unabarikiwa naye pia unaweza kumtafuta huko kanisani kwao, na mambo mengine mengi yakafanyika na utumishi uliotukuka pia ukafanyika juu ya mtu wa Mungu Asteria mwana wa John, kutoka hapa hapa jiji la Mwanza.
Barikiwe sana.
Mwanza bwana pameanza kunoga zaidi bwana.
Umeona?
Waimbaji wazuri wanapatikana Mwanza, watangazaji wazuri wanapatikana Mwanza.
Wanapatikana Mwanza.
Sijui nini ambacho hakipo Mwanza hapa.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ukitaka milima yenye mawe pia inapatikana Mwanza.
Unaipata.
Sijui kama unaelewa vizuri. Sasa wakati huo nikija hapa nitakutajia Asteria John anapatikana kanisa gani na mchungaji wake anaitwa nani, utasikia hapa. Hii kazi ndio imemtambulisha Asteria John kwenye ramani ya muziki wa gospel hapa nchini Tanzania.
Amina.
Hubadiliki. Hii kazi tayari iko YouTube na hii kazi tayari imekwisha kamilika kwa mfumo wa DVD na itazinduliwa tarehe 10 mwezi wa 10 Jumapili. Takwambia itafanyika wapi. Karibu.
Amina.
Kazi inaitwa Hubadiliki, mwimbaji anaitwa Asteria John kutoka hapa hapa jijini Mwanza, akitokea kanisa la CAG pale Lumala, nyuma ya soko la Sabasaba. Kama unaelekea Kiseke A mpaka Buswelu, basi sokoni pale Sabasaba kwa nyuma ndiko anakotokea binti wa Yesu, kijana mnyenyekevu kabisa, Asteria binti wa John.
Ndio.
Kazi inaitwa Hubadiliki. Siku ya tarehe 10 bwana mwezi wa 10 mwaka huu 2021 pale kanisani kwa mtumishi wa Mungu Askofu Kazenieli Msemo atakuwa akizindua albamu yake kwa mara ya kwanza kabisa, ikiwa inasindikizwa na waimbaji wengi sana kutoka Mwanza na nje ya Mwanza, ikiwa inashereheshwa na ma MC kibao kutoka hapa hapa jiji la Mwanza.
Ndio.
Nakosaje mzee wa shughuli kwa mfano?
Huwezi kukosa.
Wewe unakosaje pia mama shughuli kwenye uzinduzi huu unakosaje?
Huwezi kukosa. Utakosaje kwa mfano? Utakosaje kwa mfano?
Yaani sisi palipo Uzinduzi wowote hatunaga jambo dogo, tunazamia.
Tunaenda.
Yaani usipotualika utatuona tumo tumetulia tu, tunawazoom tu,
Tunazamia. Kama vile tupo hatupo.
atupo tunawazoom tu watu wa uzinduzi, tunawazoom tu, tunawazoom pale, tunaangalia mbwembwe zenu, tunasema okay, tunaondoka zetu kimya kimya.
Tunaangalia. Kishamaliza.
Na tuje tubadilishe gari, watatukalili.
Kimya kimya.
Tubadilishe gari, watatukalili, watatukalili.
Ndiyo kweli, tuje tubadilishe. Maana kishaliona tu atajua wamefika.
Wajua wale PMT wale wamekuja, badilishe gari.
Wamefika. Ngoja tubadilishe.
Sawa, tutaongea baada ya kipindi. Bana, tuko pamoja sana hadi mwisho wa kipindi.
Ndiyo.
Ninabarikiwa sana na show yenu. Asante pia ndugu yetu.
Asante, ubarikiwe.
Haya, anasema okay, tuko pamoja sana kwenye kipindi chenu. Mungu awabariki sana kwa kazi mnaoifanya hapo mjengoni.
Amina.
Safi sana.
Amin.
Tukiwa tumebakiza dakika 4, msikilizaji wa Living Water FM, naomba nisome maoni machache hapa. Kuna maoni yametumwa yakimpongeza Astelia John kutoka Mwanza, Anko Balozi na dada Agnes, Mungu awabariki sana. Mama Tebelo kutoka Ibanda amesema anatusikiliza pia.
Ubarikiwe sana.
Tuko na nani huyu hapa kutoka Nyashigwe? Hajasema jina lake huyu bwana kutoka Nyashigwe. Nyashigwe iko Magwe.
Abarikiwe.
Nyashigwe iko Magwe hivi.
Ndiyo iko Magu.
Okay. Tuko pamoja sana hadi mwisho wa kipindi. Anaitwa Ngaka wa Ngaka, meseji zake zimekuja nyingi kweli kweli humo. Safi sana. Huyu anasema I say tuko pamoja sana Stella wa Ilalila.
Abarikiwe sana.
Asante sana Stella.
Ubarikiwe.
Tekla Musa kutoka Mwamwila Kayenze. Haya, anatusikiliza pia kupitia kipindi cha Promotion Time. Mwanaharakati Fundi TV na Sim Jose Kinasa yuko Majengo Ilenza Buchosa anatusikiliza pia.
Amina.
Sawa. Lenatus Moses akiwa Budaga. Isela Budaga.
Isela Budaga.
Itakuwa wanapenda sana Udaga huko. Au Budaga ina tafsiri nyingine.
Budaga.
Budaga Kisukuma inakuja kule kweli.
Ina.
Budaga. Budaga si ndio udaga wenyewe tu?
Budaga.
Au Budaga ni udaga wenyewe.
Ina Budaga.
Budaga na udaga ni vinafanana au ni kitu kimoja?
Kuna utofauti kwa Kisukuma.
Budaga ni nini?
Kuna utofauti.
Kwa hiyo sio udaga tuna
Udaga ni Kiswahili.
Budaga ndo Kisukuma. Asante. Mwebrania huyo. Bwana sawa, barikiweni sana hapo mjengoni, mnanibariki mno kwa kipindi chenu sawa. Huwa najisikia furaha kusikiza kipindi cha Promotion Time. Asante. Sawa, muda wetu umetuishia. Naomba tukutajie namba za Asteria John kwa ajili ya mialiko, lakini pia kumtia moyo, kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya na mambo mengine yatakuwa mazuri zaidi pale ambapo utatafuta namba yake.
Ndio. Ndio. Sawa.
Namba yake ya simu bwana, nitakupa nyingine tunayo ile.
Amina. Yeah.
Ile nyingine. Ya kwanza ni 0654 03 61 46.
Ndio. Ndio.
Mpigie simu sasa hivi, mtie moyo, mpongeze kupitia 076 0 0654 03 61 46.
Vurugwa.
Sasa nyingine ya pili ni ile niliyokupatia asubuhi, ukasema una shida namba ya Asteria, nikakwambia usijali nitakupatia.
Ndio.
Najua unayo, si ndio?
Sawa.
Sasa naomba watajie wasikilizaji wetu ili tumtafute binti wa Yesu Asteria John.
Yeah.
Tupe namba ili tumtafute baada ya kipindi, tumpongeze zaidi. Karibu.
Namba yake ni 0752 24 40 66.
Ndio.
0752 24 40 66.
Safi kabisa.
Hizo ndo namba zake.
Bana sawa, tukushukuru sana msikilizaji wetu na mtazamaji uliokutufuatilia kupitia Living Water Plus. Tukutakie Jumatatu njema. Tukukumbushe tu ya kwamba kama una simu janja, una simu pangusa, una smartphone kama hii ya kwangu, ndugu mtazamaji, naomba ukiingia YouTube usisahau kusubscribe yale maandishi mekundu pale, alafu gonga kialama cha kengele ili upate notification au zile taarifa za motomoto punde tu zinapokujia kupitia Living Water Plus.
Amina. Ndiyo. Kengele.
Tukushukuru sana kwa kututazama, tukushukuru pia kwa kutusikiliza kupitia 103.3. Kipindi cha Living Water leo kitafuata baada ya kipindi cha Promotion Time. Kesho nao ni siku wako mlangoni hapo wanatugongea hodi.
Naona na wao wapo wamesimama wana.
Sawa, karibu sana kwa ajili ya kuaga.
Asante. Mimi napenda tu kuwashukuru wasikilizaji na watazamaji wetu. Mungu akubariki na uwe na siku njema ya Jumatatu na kazi njema, mizunguko ya hapa na pale.
Yes. Oh yeah.
Mungu akubariki. Niite Agnes Kevin Cosmas Mabula.
Oh yeah.
Sawa, kutoka kwake Agnes Kevin Cosmas, nukta yake ndo nukta yangu. Jumatatu imekuwa hivyo na kesho ni Jumanne.
Ndiyo.
Tukutane hapa kwenye kipindi cha Promotion Time, lakini kwa moyo wa upendo sana nikukaribisha kwenye kipindi cha Mezani jioni saa 10 kamili mpaka 12. Usiache kunisikiliza.
Oh, asante sana.
Naitwa Pascal William. Uwe na majukumu mema, uwe na siku njema.
Amina.
Bye bye.
Barikiwa sana.